QTV, we set standards.
Diamond jana kwenye Insta story yake kuna list ya wasanii imetoka pale ambapo inamuonyesha ni namba 4 na akasema kwamba hata nikifa leo kwamba nimeufanyia kitu fulani muziki wa Tanzania. Wewe kama msanii unapoona msanii kama Diamond amefanya kitu kama kile na mpaka anapost kwenye social media watu wanamsupport, unachukuliaje?
Ya kwanza nimpongeze kwanza Simba kwa kuwepo pale, sio kitu rahisi, lakini kasema vile inawezekana hajasema kwa nia mbaya, lakini katukumbusha tu mashabiki na wasanii wengine kwamba tunahitaji kuendelea kupambana sana ili bendera ya Tanzania pale isishikiliwe na mtu mmoja, kwa sababu yeye pia ni binadamu, muda wote kinaweza kutokea chochote, hatuombei, lakini kinaweza kutokea chochote. Kwa hiyo ina maana let's say kama alivyosema akifa, ina maana hamna bendera ya Tanzania itakuwepo, haipo pale. Kwa hiyo alichokifanya pale ni kutukumbusha wasanii kwamba tunahitaji kupambana sana tuwepo kwenye zile chati. Hata umeona pale kuna wa Nigeria sio chini ya 4 5. Kwa hiyo tuwepo wengi. Kwa ina maana Tanzania pale angekuwepo wasanii hata 6 au 4 kwenye chati ile ingekuwa vizuri sana. Ina maana tunakuwa tumtegemei mtu mmoja. Kwa hiyo alichokifanya pale ni kutukumbusha kwamba sisi tunazidi kupambana, na hasa sisi new generation ndo tunapambana. Miaka miwili au mmoja mbele chati hizo zitakuwa za kwetu, naamini kama watu wataendelea kutusupport. Lini Marioo aliingia kwenye tuzo ya kama kule kama upcoming, na kati sisi huku Marioo ni msanii mkubwa kashavuka hiyo level ya upcoming. Kutokana na sisi vitu vyetu kule hawavipi nafasi hivyo, Marioo sio upcoming wa kwenda kule. Marioo ni msanii mkubwa ambapo kule inabidi akashindane na wasanii wakubwa wenzie. Lakini kwa sababu sisi tunashobokea sana vitu vya watu na wao hawashobokei sana vitu vyetu, kwa hiyo sisi ndio maana tunajiona kama hatuendi, lakini sisi tunaenda sana, muziki wetu unapendwa sana.
Rayvanny amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo ambao amepata bahati ya kuchukua tunzo ambayo Tanzania haikuwahi kufika. Lakini kuna baadhi ya wasanii na kuna baadhi ya Watanzania wanamchukulia poa sana Rayvanny. Wewe kama msanii na Rayvanny msanii mwenzako, ni kitu gani ambacho huwa unakiangalia sana kabla hujaanza kumjaji mtu?
Ya Rayvanny ni msanii mkubwa, wala sidhani kama kuna mtu yote anamchukulia poa. Mimi naona tu respect yake ipo, na hata mimi namuheshimu sana Rayvanny kwa sababu ana tuzo ambayo East Africa, nini I mean Tanzania haipo. Kwa hiyo namuheshimu sana na anafanya kitu kwa ukubwa sana, wala naamini Watanzania wote tunamheshimu Rayvanny, na ana makolabo ya kimataifa, ana perform stage kubwa ambazo hamna Mtanzania yote amewahi kufika. Kwa hiyo Rayvanny ni superstar.
Lony, ni kitu gani ambacho ama ni mwanamke gani ambao unatamani zaidi hasa katika mastaa ambao wa Bongo Flava au mastaa wa Bongo unatamani sana kutoka naye kimapenzi?
Mbona hili swali linaniandama jamani? Mimi hamna mwanamke, yaani mimi wanawake wote ambao wapo kwenye industry nawachukulia kama dada zangu tu, tuliacha mapenzi, lakini wapo wazuri tu ambao nawaona tu wale ni wazuri. Basi na wazuri ni wengi. Sasa nikisema nimtaje nitakuwa namtaja kila siku mmoja, nitakuwa nawanyima, nakuwa nawaona wengine labda sio wazuri, lakini ni wengi. Alafu sasa hivi nimeshasema na focus sana kwenye kitu ambacho nakipigania kwanza. At least nifike level fulani hivi ndo nianze kujoin kwenye mambo haya.
Kwa hiyo kuna level ukifika Lony utaanza kugonganisha magari.
Sio kuunganisha magari, nitatafuta tu mpenzi wangu mmoja ambaye atakuwa Mnyamwezi, anapoa nini, tutapoa naye.
Unaona unapenda sana mademu wa Nyamwezi wale, tunaenda tips wote, tunaenda tikidimbu wote.
Unyamwezi sio kwenda tips kidimbu. Unyamwezi ni lugha tu nimeitumia hiyo, lakini Unyamwezi ni mwanamke tu ambaye ana msafi mwili mpaka akili.
Lony, ukiambiwa uzungumzie mapenzi kwa ufupi sana, unaweza ukazungumzia vipi?
Mapenzi kiukweli mimi kusema nayajua sana na inabidi niyajue kwa sababu napenda sana kuimba nyimbo hizo. Kwa hiyo siwezi kuimba vitu ambavyo sivijui, na huwaga nafanya sana research. Nafanya sana research mbalimbali. Kwa hiyo nayafahamu kwa kiasi chake, na mimi huwa nayatumia kama content ya mimi kupeleka kwenye muziki wangu. Lodi nzuri sana na ana sauti nzuri sana, lakini Lodi ni mwandishi mzuri sana, nyimbo zake zinakuwa zina content sana. Kwa hiyo kila mtu ana ukali wake na ana nafasi yake. That's why wasanii lazima tuwe wengi ili wote tuende. Yeah, ukija kwa Lony Music pia ana vitu vyake. Kwa hiyo kila mtu ana vitu vyake vizuri vizuri, hata upate nafasi ya kumchagua mtu mmoja. Nikimiss kusikiliza maneno nini nini nini, nitaenda kumsikiliza Lodi. Nikimiss kusikiliza ladha nini, nitaenda kumsikiliza Da. Mimi ni spider, buibui, yeah.
Kwa nini buibui?
Huyu ni mnyama mstaarabu sana, yani hata kwenye Qur'ani upo, ni mnyama mstaarabu sana na sehemu anayokuwepo huyo, yani of course mimi ni mstaarabu sana na sifa zake, yani ni mnyama mstaarabu sana. Anapenda sehemu ambazo zimetulia, na mimi of course napenda kutulia sana.
Vipi kuhusiana na swala zima la kutoka viwanja kwa LONY Music, kwamba maybe leo nipo huku, kesho nipo kwani viwanja vile?
Baba mimi si buibui, nimekwambia poa sehemu moja, yani buibui anakaa sehemu ambayo haina vitu vingi ndo anakaa yeye.
Unajua?
Ndio maana sio rahisi kuwaona buibui. Buibui unakuja kuwaona sehemu ambayo ilikuwa haitumiki.
Ndo utakuja kumuona Bubu ndo mimi. Kwa hiyo sipendi sana hata kujichanganya maklabu, mawapi, mawapi. Sehemu ambayo mimi naweza kujichanganya na watu tukavibe ni studio tu. Yes, klabu sio vitu vyangu.
Wasanii kuna namna fulani mmekuwa kama maybe kuna event ya msanii fulani, Lony utokei. Inapokuja zamu yako, yani unapokuwa na jambo lako, pengine unatamani msanii fulani atokee.
Event mara nyingi mtu ukialikwa unaenda, lakini inategemea pia ni nani. Unajua mtu mwingine mimi siwezi kusubiri mpaka anialike, najua huyu ni ndugu yangu huyo. Acha waalike watu wake ambao wanataka kualika, lakini mimi ni ndugu yake wa karibu, lazima tu niende. Yaani sio lazima mpaka anialike naenda, lakini kwa msanii kiukweli huwezi sasa, ukishakuwa msanii huwezi kuvamia. Kila sehemu unaenda lazima uwe na taarifa rasmi kwamba utakuwepo hapo.
Ni zawadi gani ambayo ushakuitoa kwa demu wako mpaka unasema hii zawadi nilipigika?
Simu.
Sasa simu kuna zama zinabadilika. Kwenye zama hizi za smartphone ama zama zile za vidogoli.
Mimi zama za vidogoli nitakuwa sijaanza hata kuonga hapo. Zama za vidogoli mimi nilikuwa mdogo sana. Nadhani zama hizi hizi tu, juzi kati tu hapo.
Ulipigika shilingi ngapi? Simu zinategemea, kuna simu za milioni, milioni 2.
Ujue hapo nilikuwa bado niko naendelea kuhustle na mashine tatu, kwa hiyo 400,000 ilikuwa kubwa sana kwangu.
Kwa kambresi kitu cha 400,000.
Yeah.
Wasanii ambao hivi sasa kuna wasanii ambao wanatoka wanapata na bahati, wanatoka mtu anasukuma ndinga.
Yeah.
Kwako wewe ipo vipi?
Gari ninayo, lakini gari ya ofisi ambayo inanifanya mimi inanilindia brand, nisipande boda boda, nisizurure zurure, gari ipo, lakini mimi bado sijanunua gari yangu, lakini naomba mashabiki wanisupport. Hivyo vitu ni matokeo mazuri tu. Ina maana hata baada ya EP yangu kufanya vizuri usishangae kuniona na mpira, lakini kwa sasa hivi gari ninayo ya kunilindia brand ninayo.
Lony hauna tattoo hivi sasa?
Ya, sina.
Kama ukija kutamani kuchora tattoo ni picha gani ambayo utatamani kuichora ya kwanza kabisa?
Sijafikiria, sijawahi kutamani tattoo kiukweli. Alafu mimi marafiki zangu wengi wana tattoo ni, lakini mimi sijawahi kutamani.
Haujatamani kuchora tattoo kabisa?
Ya, sijatamani kabisa yani. Yaani huwaga nakaa na ndugu zangu tunachora, ananiambia chora hata bure mimi nakuchora, lakini nasema tu sichori.
Kwa urembo wa tattoo kwa kweli umepita kushoto.
Ya, kwa sasa hivi sijatamani kabisa. Sijui huko mbele ujue, maana binadamu tunabadilika. Vitu vingi nishasemaga sivifanya, afu sasa hivi navifanya. Kwa hiyo sijui mbele huko, lakini siombei hata niwe na nije nibadilike niwe na akili ya kuchora tattoo.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa uombe ukifanya lakini sasa hivi unakifanya?
Hata kusuka tu hivi sikuwahi kuwaza kama nitakuja kuwa nasuka natia unyama au hapana. Mimi unajua kwa napiga tu, sababu hata zamani wakati nakuwa nilikuwa nikinyoa tu staili tofauti nagombana na bi mkubwa ya. Kwa hiyo sikutegemea kama nikajua mimi nitakuja kuimba, lakini kusuka sitakuja kusuka. Lakini sasa hizi imekuwa kawaida na ni staili yangu ambayo mtaendelea kuiona sana.